Kuna majuto ya watu aina fulani ambayo yanaitwa an-nadama almustahila. Ni majuto ambayo ni mustahili, si kitu ambacho unajuta halafu unayo chance ya kwenda kutafuta kile kilichokupita. Ni kwamba ikiwa kimekupita basi imemalizika, wallahu almusta'an. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia sampuli za watu mbalimbali ambao watafikwa na majuto aina hii. Majuto ya aina ya kwanza ni majuto ya mushrik anayemshirikisha Allah subhanahu. Man ittakhadha lillahi niddan, yule ambaye anamwabudu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu au anaabudu mwingine pamoja na Allah jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala. Kwa kila aina za shirki na kila namna za shirki na sampuli zake mbalimbali. Mushrik, Qur'ani inatuambia majuto yake kwanza yanaanza hapa duniani. Yale alionayo Allah subhanahu wa ta'ala, kawaida kila alichomruzuku huwa hakina baraka. Hata yeye akikiona kwamba ana mali, ana uwezo, lakini ndani yake hayana baraka. Na wakati mwingine Allah jalla jalalu mali ya mushrik au ile kile alichopewa mushrik, huenda Allah subhanahu azza wa jal akakiangamiza hapa duniani. Na majuto ya mushrik hayamaliziki duniani peke yake, yanakwenda mpaka siku ya kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Saba, waqala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru bal makru al-layli wan-nahari idh ta'murunana an nakfura billah wa naj'ala lahu andada wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'adhab. Wanaomshirikisha Allah subhanahu siku ya kiyama watakapoiona ile adhabu na wakajua kwamba yale waliokuwa wakiambiwa hapa duniani yalikuwa ni ya kweli, lakini hamna tena nafasi ya kurudi nyuma. Sasa iliyobaki ni majuto. Na angalia lugha anayoitumia Allah subhanahu katika aya hii, anatuambia wa asarru an-nadama, na yale majuto yenyewe wale mushirikina siku ya kiyama, kwa sababu watakuwa wanaona haya, watakuwa hawana uso wa kuangaliana, hawana uso wa kumkabili Allah subhanahu wa ta'ala au wale malaika. Kwa hivyo itabidi yale majuto wayafiche. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa asarru an-nadama, ay akhfawha wa lam yudhhiruha. Yale majuto itakuwa wanajaribu kuyaficha ndani ili yasionekane, maana hawana uso za kuangalia watu. Lakini shida ni kwamba watayaficha mpaka wakati gani? Watayaficha lamma ra'u al-adhab, lakini wakishatiwa ndani ya ile adhab hawataweza tena kuyaficha yale majuto, kama inavyoelezwa katika aya zingine za Allah subhanahu. Sampuli nyingine ya pili ni majuto ya dhalim, majuto ya dhalimu. Allah subhanahu wa ta'ala yukhbiruna fi ayati al-Furqan, yaqulu al-haqq azza wa jalla subhanahu, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Ikumbuke siku hiyo ambayo ya'addu adh-dhalim, yule dhalimu atakwenda kuuma mikono yake, mkono wake mmoja la yadai, mikono yake yote miwili, mubalaghatan fi nadama, mubalagha fi alhasra, atakuwa amefikia majuto ya hali ya juu mpaka mikono yake yote miwili atakwenda kuyauma siku ya kiyama kwa majuto. Ya laitani, huku akisema laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, laitani ningalikuwa nimemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, habibuna al-Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Alipokuwa hai, maneno haya watu watakwenda kuyasema wale ambao walimkanusha, na hata baada ya kufa, kwa sababu mafundisho yake yalibaki mpaka baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sampuli nyingine ya tatu miongoni mwa watakaojuta majuto ambayo huna nafasi ya kurudi nyuma na kurekebisha, nadamu man ittakhadha as-suhbata as-sayyi'a, majuto ya ambaye anafuatana na rafiki aliye mbaya, rafiki ambaye anamtokomeza katika mambo mabaya. Aya inayofuata ya Furqan Aya 88, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Atakwenda kusema siku ya kiyama mwanadamu, laitani sikumfanya fulani kuwa ni rafiki yako. Huyu fulani Allah subhanahu wa ta'ala hakumtaja, utakwenda kumtaja wewe. Mwingine ambaye atakayeingia katika majuto kwa mujibu wa maneno ya Qur'an, maneno ya Allah subhanahu, nadamu man fatahu athawab wal fadl wal ajr al azim al jazil, majuto ya yule ambaye atakayekwenda kupitwa na thawabu. Mtu yoyote ambaye anayepitwa na thawabu na mambo mazuri na ajiri kubwa ambazo Allah ameziweka, wala in asabakum fadlun min Allah la yaqulanna ka'an lam takun bainakum wa bainahu mawaddatun ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan 'azima. Surah An-Nisa aya 73. Na pindi mtakapofikwa na fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, mkifikiwa na fadhila za Allah azza wa jalla, mkipata nusra ya Allah jalla jalalu, mkipata ufunguzi, mkipata ushindi wa Allah jalla jalalu, siku ya kiyama wale wema watakapokwenda kulipwa mazuri na mambo makubwa makubwa yaum alqiyama, huyu aoneshwe manzila yake ndio hii, wewe uende ukaoneshwe manzila yako ndio ile. Wale ambao walipuza maneno haya siku ya kiyama, miongoni mwa majuto watakaokwenda kusema tamko ambalo utalisema la shak, ya laitani, laiti yangu, laiti yangu mimi, kuntu ma'ahum, laiti kama ningelikuwa pamoja nao hao waliofanya wema. Kwa nini? Fa afuza fawzan adhima, kwa sababu mimi ningelifanya kama hawa, basi ningelifaulu na kushinda ushindi mkubwa. Duniani ulikuwa chance hii unayo. Ulipoambiwa nenda kaswali, ulikuwa unayo chance ya kuswali. Ulipoambiwa mtii Allah subhanahu wa ta'ala, chance ya taa ulikuwa nayo. Ulipoambiwa watendee wema wazazi wako wawili, chance hii ulikuwa nayo. Mali unayo, uwezo wa kufanya unayo, lakini ulipuza. Ulipuza. Sasa ile siku ambayo utawaona wale wanaopewa zile thawab na Allah jalla jalalu, wewe utabaki kujuta kusema ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan adhima. Majuto ya yule ambaye hapa duniani alikuwa ameshikamana na karini wake ambaye ni shaitani. Ni yule ambaye anaandamana na wewe kufa kupona, yuko na wewe, huyo ni karini. Sasa wale ambao wamepuza mlambali mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, anawekea qarin, anawekea qurana ambao ni mashetani. Hawa mashetani ndio walionao saa zote. Ndipo pale wewe umeona mwanadamu kila akifanya ovu anaongeza ovu lingine, kwa sababu ma'ahu qarinun min ash-shaytan yuhi ilayhi hadhihi al-munkarati wal-fawahish. Yule shetani ndiye anampa ule wahi, ende akaongeze na akaongeze. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa kanuni hii katika Qur'an, Suratu Zukhruf kuanzia aya 36 kuendelea. Waman ya'shu an dhikri rahman, na yoyote ambaye atakayetupilia mbali mafundisho, mawaidha, aya za Allah subhanahu wa ta'ala, nuqayyid lahu shaytanan, basi mtu huyo Allah subhanahu anatuambia kwamba tutamfungamanisha na shaitani, fahuwa lahu qarin, atakuwa ni qarini wake, ni mshikaji wake. Kazi yake nini qarin? Wa innahum la yasuddunahum ani sabil, kazi yao makarini hawa mashetani, kazi yao ni kuwapoteza hawa watu na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ajabu yenyewe ni kwamba wakati watakapokuwa wanapotezwa na mashetani, wayahsabuna annahum muhtadun, hao wenyewe wanaopotezwa watadhani ya kwamba wameongoka. Na hii ndio shida. Wakati shetani anakuonesha njia mbaya, wakati shetani anakuonesha pa kwenda siko, wewe akili yako na dhana zako na hawa zako za kibinafsi unaona kwamba ni wema. Shida ndipo pale unamwona mtu anasimama anakwambia huu ndio uongofu, anakuonesha mambo ambayo sio, wewe unasimama kuyatetea yale ambayo sio. Limadha yahsabuna annahum muhtadun. Shetani anakupoteza na tena anakuonesha kwamba uko sawa. Hatta idha ma ja'u, siku hiyo, siku ya kiyama, watakapokuja watu hawa, kitu gani watatamani?
Watatamani ya kwamba baina yao na baina ya yale madhambi bu'da al-mashriqain, bu'da al-mashriqain. Siku ya kiyama majuto yao watu hawa ni kwamba watakwenda kutamani ya kwamba baina yao na madhambi ingelikuwa ni baina ya mashariki na magharibi. Lakini majuto haya la yanfa wala yufid.